Kwaje?
Namshukuru Mungu, imekuwa safari ndefu kwa sababu nimetokea Dar es Salaam nikaenda Uganda. Uganda nimeperform jana, nimemaliza performance tu. Nimepumzika kama 2 hours. Nimekimbilia airport, nimefika hapa saa 11 alfajiri.
Ah.
Ikabidi nilale hapo karibu na hapo. Eric alituchukulia sehemu tupumzike. Sasa tunatoka tunaenda Eldoret. Kwa hiyo niko poa na nguvu. Nimekunywa chai nzito sana.
Uko sawa kabisa. Pole kwa uchovu lakini.
Niko sawa. Asante, niko vizuri.
Aha, tumefurahia tena sana utakuwa unaelekea pale Eldoret kufanya show.
Ndio.
Unaweza tuambia show itakuwa ya nini haswa na pia umejipanga vipi?
Ni show, mimi nafanya tu show, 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 show. Hakuna show nyingine tofauti na show. Nimejiandaa vizuri na performance yangu. Eldoret sijakuja muda mrefu sana. Mara mwisho nimekuja sijui mwaka gani sasa mimi.
Around 2018, 2018.
Mbili.
Ile tukitoka Lodwar.
2021.
Eh, tukitoka Lodwar.
Tutoka Lodwar, muda mrefu sana.
Eh.
Yaani muda mrefu sana. Kwa niko excited kukutana na mashabiki zangu. Na imani wataenjoy. Tumekuwa na nyimbo nyingi sana sasa hivi. Tunatakiwa tuperform zaidi ya nyimbo 50. Sijajua kama wao wana nguvu, ila
Aha, wana nguvu najua.
mimi nguvu ninazo. Tuna nyimbo zaidi ya 50 tunatakiwa tuziimbe pale kwa pamoja. Yeah.
Ngoma yako ya Power imefanya vyema tena sana kila mahali, lakini pia Kenya imeshika vizuri tena sana.
Ndio. Nashukuru sana.
Unajisiaje? Kenya nao tumekupa support.
Najisikia faraja. Yeah, najisikia faraja cha kwanza, nashukuru sana mashabiki zangu Kenya. Wamekuwa sehemu kubwa sana kusupport. Leo nilikuwa naangalia takwimu, nimekuwa msanii namba 1 YouTube kwa zaidi ya miezi 3.
Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani Kenya wanapenda na wanasupport muziki wangu. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 sana. Moja ya sehemu ambayo sitaki hata siku moja kuwakwaza ni huku, kwa sababu ni sehemu ambayo naamini kwa kiasi kikubwa wana mchango mkubwa kwenye kusupport muziki wangu. Kwa hiyo nawashukuru sana. Naona jinsi walivyoipokea Power kwa ukubwa, na mimi naahidi nitajitahidi niwafikie kila sehemu. Ndio maana tumeandaa room number 3 tour Kenya.
Yeah.
Nitafika kila sehemu. Huko mikoa mnahitaji, sisi tunaita mikoa, miji, counties.
Utahitaji counties, yeah.
Nitahakikisha nafika kwenye kila counties kuwafikia mashabiki wangu, kuimba nao, kuwashukuru kwa upendo wao huu mkubwa ambao wamenionyesha. Nawashukuru sana sana sana.
Na pia kuna mikakati mnaweza fanya remix naye Khaligraph Jones? Za ndani.
Sasa mbona nataka nianze kutoa siri? Of course, room number 3 EP remix zake. Remix ya kwanza itatokea Kenya.
Aha.
Kwa hiyo msiwe na haraka.
Aha.
Remix ya kwanza inatokea Kenya. Sana sana remix ya kwanza ya Power inatokea Kenya. Kwa sababu tuna remix ya Power Kenya, tuna remix Uganda, tuna Rwanda.
Aha.
Lakini ya kwanza itaanzia Kenya, nyingine zitafuata. Yeah.
Maybe Mbosso, just kukurudisha nyuma kidogo, kwanza hongera kwa mara ya kwanza umeweza kuperform mbele ya Simba, Simba Day, vile vile Mwananchi ulikuwa pale.
Ndio. Asante. Ndio, asante sana. Ndio.
Hebu tuzungumze ile concept yako ya Mad Fari, ile Mad Max uliingia naye kwenye show, alafu tuliona pia msanii mwenzako, rafiki wako wa karibu sana, AliKiba alikuja kwenye stage kukupongeza,
Mad Max.
Yeah.
kupatia support. Ilikuwa vipi kwako kama msanii?
Of course kupata Simba Day kuperform kwetu sisi Tanzania, unapopata nafasi ya kuperform kwenye matamasha makubwa, iwe Simba Day, iwe Yanga Day, lakini mimi nitazungumzia Simba Day kwa sababu ndio nilo perform. Simba Day ni platform, yani sio sehemu ambayo unatakiwa perform. Unaweza ukalipwa pesa, lakini ukapata kile ambacho unakihitaji, pesa nyingi sana, lakini unaitumiaje ile nafasi ya Simba Day kujitangaza? Ni platform ambayo kwenye siku ya Simba Day uwanja unakuwa na zaidi ya watu 60,000 wapo uwanjani. Watu zaidi ya milioni 2 au 3 wanakuwa kwenye TV wanaangalia. Kwa hiyo ni kiasi gani wewe unaweza ukatumia ile platform kuimba vizuri, kuperform vizuri, kujitangaza.
Aha.
Yaani Simba Day mbali na kuwa ni show tu unalipwa unapata hela, lakini kwangu mimi niliona kama platform ya kutangaza na kuonesha uwezo wangu, sanaa yangu, vipaji vyangu. Kwa namshukuru Mungu niliitumia vizuri na nafurahi nimepata comment very positive ambazo watu wamezipokea, ambazo watu wamepokea performance yangu, wamependa.
Yeah.
Nawashukuru. Ni kitu kikubwa sana, kizuri, kinatia nguvu. Ni mara yangu ya kwanza kuperform kwenye tamasha kubwa. Nadhani hata kwenye maisha yangu ya muziki naweza nikasema lile ndo tamasha yangu kubwa kuwahi kulifanya.
Aha. Tukiongelea mambo na tamasha kidogo, kwenye mawaidha yako, tumeona Zuchu alikuja huku Kenya akaperform hapa, lakini pia kumekuwa na malalamishi pale, hakuwa amelipwa, na pia wasanii wengine wanalalamika pale.
Ndio. Okay.
Kwako wewe unaonaje historia yote? Wakati mnaenda mahali mna perform alafu napata kwamba mjalipwa.
Kwa kweli hapo mimi sifahamu, yani siwezi kuchangia kitu chochote sababu sijui chochote. Na imani watasolve tu ya.
Hujajibu hiyo swali ya uwepo wako, rafiki wako wa karibu na Alikiba.
Oh, niweke sawa hapo kidhati kabisa. Mimi na Alikiba sio marafiki wa karibu. Ila ni brother ambaye namheshimu, ana mchango kwenye mziki. Kipindi mimi natangazwa kuwa msanii headliner wa Simba Day, yeye alinipost na kuniweka Insta story. Miaka kama miwili kama sio mitatu, yeye ndo alikuwa msanii ana perform hizo Simba Day. Kwa kuonyesha hali kwamba kasikia Mbosso ana perform au kaona, akachukua post yangu mimi kuiweka Insta story, manake ka appreciate na kanitakia kila laheri. Ndio maana na mimi siku sita kwenye show yangu kuimba line kadhaa za nyimbo zake. Yeah.
Kwa mashabiki wako Eldoret, tuambie nini tukimalizia basi?
Na shauku ya kuwaona hadi ninyi naona kama mnanichelewesha.
Ah! Usiwe hivyo.
Na shauku ya kuwaona, sijaenda muda mrefu. Na imani leo tutafurahi, tutaimba miziki mizuri. Wawe tu na power ya kutosha. Asante sana, nashukuru sana.
Tunakutakia.